Mama Mode! Jamani, niko nje ya muda. Mama Mode, nahitaji kuonana na wewe, niko nje ya muda tafadhali.
Wewe
Samahani, samahani, samahani.
mbona una vurugu? Wewe mbona una vurugu wewe?
Wewe ni Mama Mode?
Wewe mbona una vurugu wewe?
Bonsoir, bonsoir.
Namtafuta Mama Mode ambaye amemtunza mwanangu miezi 9 tumboni. Wewe una fallopian, wewe una uterus. Nikuuliza unayo wewe? Eh?
Hivyo unajua hivyo una
Wewe una vulva. Eh? Yaani wewe una eneo gani la kumtunza mwanangu?
Hebu naomba tuheshimiane. Tuheshimiane.
Mimi natafuta mwanamke ambaye tulikutana mimi na yeye kimwili sawa, tukapata mtoto.
Tuheshimiane.
Sio wewe kiongozi.
Sasa basi nyamaza.
Napoongelea mke wangu, yule mwanamke tumekutanisha DNA, chromosomes za huku na za huku zikaungana, tukampata mtoto. Nikaamua kumuita Mode, nikapitia Biblia, nikaona majina mengi, nikachagua Mode.
Hivyo wewe mbona kama hebu mbona kama
Kwa nini nichagua Mode?
hivyo mbona kama
Unajua kwa nini nichagua Mode? Naomba mama Mode, sijaja kupoteza muda ndugu yangu, sija kupoteza muda.
basi kama umekuja kuongea hebu endelea kuongea. Sasa hebu tusikilize.
Kama umemua nijue moja, nipige 119. Tafadhali, tafadhali.
Sasa kama utakuwa unaongea peke yako nisikilize. Kama utakuwa unaongea peke yako naomba nikuache.
Watu tuna matatizo eti tuanze
Ni ya kwako sasa, ni ya kwangu, unashirikisha matatizo yako.
ni matatizo tunataka kushirikishana. Wana
Hebu naomba nisikilize. Sawa.
yupo hayupo?
Wewe hivyo je, mbegu yako unaithamini kama dhahabu wewe?
Mfano wa mpanzi, mbegu yangu haijai kuanguka sehemu isimee.
Hebu sasa naomba nisikilize. Hebu wewe una shida naye, Mama Mode una shida naye.
Hebu tafadhali,
Mama Mode, tatizo limeshakuja, liko hapa nje.
kesi ya Mama Mode sovyo na Mama Mode, sawa.
Yaani
Kiu ya maji haiwezi kukatwa na
Tatizo lishakuja.
hilo tatizo nalisikia
soda.
Huyu hapa.
mme wangu. Kwanza hayo machromosome manini masijui anaongelea mauterus mwisho tutazaa mtoto mdomoni sasa. Mwisho mtoto anatokea pa kwenye mdomo. Maana
Yaani huyu sasa hivi anatamani hata na mimi anitie mimba ili aje awe anatusumbua.
Kamdomo toka.
Sina hiyo michezo tafadhali.
haya leo umekuja na mambo ya DNA. Kuna nini?
Sio mambo ya dini. Mama Mode, usiungane na huyu hapa, tuna tatizo, tuna shida yametukuta katika familia.
Will you keep
Sawa.
Familia gani?
quiet?
Tunashia familia.
Tumefiwa mama. Mama Mode, tunavyoongea hapa tuna msiba.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Sasa hilo ndo jambo. Ungeanza mwanzo bwana nani mzee mwenzangu, samahani kuna msiba.
Wewe umesikia taarifa ya msiba?
Siwezi kuita hiyo mzee mwenzangu tafadhali.
Okay, sawa, bwana kuna msiba.
Wewe ulinipiga tu gepo. Wewe ni kwamba ulinipika, uliniwahi mbele. Nilivyoingia kidogo mgodini ukamchukua huyu hapa. Sasa ukamtunza Mode, ukamtunza Mode. Na the way ulivyo na genius, toto unamng'ang'ania sana.
Hebu naomba uongee kuhusu habari ya huo msiba. Maana kidogo unaanza kurudisha mambo nyuma mzee bwana historia.
Hivi kosa langu mimi kumzaa Obama ajaye, kumzaa Trump ajaye, kumzaa Nyerere ajaye ndio kosa?
Ninashindwa kuelewa.
Yupi?
Mode, tumefiwa.
Ehe.
Tumefiwa kwa vaa nguo, chukua mzigo, pendeza, twende msibani. Twende tukahani msiba, tukampe zile salamu za mwisho, jicho la mwisho.
Hivi wewe unajua unajiamlia mambo. Unajua kama unajiamlia mambo.
Ningejiambia mambo ningemwambia aje kwa juu juu, ila sijajiambia mambo.
Huyu ni mke wangu. Huyu sasa huyu ni mke wangu. Sio unakuja kuvaa mama moja, vaa pendeza, tunaenda tumefiwa. Tuna nini?
Wewe mimi sina kasauti ka hivyo, mimi naongea bezi.
You better watch your back.
Ndio maana utotoni kwa niita garawati garabi. Wewe siwezi kuongea hivyo, tuheshimiane.
Aya, sawa. Aya, sawa. Kafiwa na nani?
Nani?
Tumefiwa bwana.
Sawa, hiyo tushalisikia.
Sawa.
Tumefiwa na nani?
Okay. Kuna nani, kuna rafiki yangu sawa, kaniambia alikuwa ni bodaboda wangu sawa, kuna ndugu yake sawa, kuna mlinzi wao kafariki sawa, wazazi wake wenye ni wazazi wake.
Na kiungu kabisa, na kiungu.
Goodbye.
Leo najikulia sheria mkononi tena.